Gazeti la New York Times la Marekani limeripoti kwamba kwa zaidi ya miaka 10 Marekani imedumisha ushirikiano wa siri wa kijasusi na nchi ya Ukraine ambao sasa ni muhimu kwa nchi zote mbili katika kukabiliana na Urusi. Gazeti hilo limeandika hayo baada ya kuhoji vyanzo 200 katika nchi zote mbili na nchi za Ulaya. Gazeti hilo limeandika kuwa katika kipindi cha miaka 8 iliyopita CIA imejenga vituo 12 vya kijasusi kwenye mpaka wa Urusi, ambapo kimojawapo kilitembelewa na ripota wa gazeti hilo la New York Times. Katika handaki la chini ya ardhi msituni, wanajeshi wa kikosi cha Marekani wanafuatilia satelaiti za kijasusi za Urusi na kusikiliza mazungumzo kati ya makamanda wa jeshi la Urusi. Kwenye moja ya screen, mstari mwekundu ni njia ya ndege isiyo na rubani ambayo ilivunja ulinzi wa anga wa Urusi kutoka kituo katikati mwa Ukraine hadi kulengwa huko Rostov, Urusi, ambapo mwandishi wa habari hiyo anabainisha hilo. Ngome hii inafuatiliwa na CIA kwa kiasi fulani kwa asilimia 110. Jenerali wa ujasusi Serhii alisema katika mahojiano aliyotoa katika kituo hicho. Kama gazeti la New York Times linavyoandika, maelezo ya ushirikiano kati ya ujasusi wa Ukraine na Marekani yameainishwa kwa muongo mmoja. CIA na mashirika mengine ya kijasusi ya Marekani hutoa taarifa za kijasusi kwa ajili ya kulenga mashambulizi ya makombora, kufuatilia mienendo ya wanajeshi wa Urusi na kusaidia kudumisha mitandao ya kijasusi. Kulingana na chapisho hilo, huduma za ujasusi za Ukraine hapo awali zilidhibiti vidhibiti vya redio vinavyohusiana na ajali ya MH17 katika eneo la Donetsk mwaka 2014 kwa huduma maalum za Marekani, na pia zilisaidia Marekani katika ufichuzi wa taarifa zinazohusiana na kuingiliwa kwa uchaguzi wa rais nchini humo mwaka wa 2016. Wakati huo huo, makala hiyo inasema CIA ilianza kutoa mafunzo kwa kitengo maalum cha wasomi cha Ukraine ambacho kilikamata ndege zisizo na rubani za Urusi na vifaa vya mawasiliano ili wahandisi wa CIA waweze kuziunda upya na mifumo ya alama za siri. CIA pia ilisaidia kutoa mafunzo kwa majasusi wa Ukraine ambao walifanya kazi ndani ya Urusi, kote Ulaya, Cuba na kwingineko. Maafisa wa CIA walisalia katika eneo la mbali magharibi mwa Ukraine huku utawala wa rais wa Marekani Joe Biden ukiwahamisha wafanyakazi wake wiki kadhaa kabla ya mashambulizi makubwa ya Urusi kuanza Februari mwaka 2022. Chapisho hilo linaonyesha kuwa mtandao huu ni muhimu sana kwa sasa, huku Urusi ikiendelea kupigana na Ukraine inazidi kutegemea hujuma na mashambulio haya makombora ya masafa marefu ambayo yanahitaji uwepo wa majasusi nyuma ya safu za adui. Pia kulingana na mwandishi wa habari, mnamo Februari 22, mkurugenzi wa CIA William Burns alikuja Ukraine ili kuhakikishia viongozi wa Ukraine ushirikiano unaoendelea. Ziara hii ilikuwa ya 10 tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine. Tangu mwanzoni, adui wa pamoja, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliunganisha CIA na washirika wake wa Ukraine. Akiwa na mawazo ya kuchelewesha hatua ya Ukraine kuelekea magharibi, Putin aliingilia mara kwa mara mfumo wa kisiasa wa Kiev, akiwachagua kibinafsi viongozi ambao kwa maoni yake wanaweza kuiweka Ukraine katika ramani ya Urusi, lakini kila mara alirudi nyuma na kuwaleta waandamanaji mitaani, gazeti hilo la The New York Times linasema.